Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ikhwata alkiram, naendelea kufuatilia darasa zetu hizi za fiqhi, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Safinatu Nnajaa, na leo tutatazama dharura katika dharura zinazokubalika kisheria za swala. Na hapa tuzungumze kwa ujumla wake. Kuna baadhi ya watu hutengeneza dharura zao ambazo si za kisheria, halafu wakazifanya na kuzihalalisha kwamba wao wasiswali au wachelewe kuswali wakaswali nje ya muda, hali ya kuwa dharura zile kisheria hazitambuliki na wanabeba dhambi na jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. A'dharu salati ithnani, a'dharu salati ithnani, dharura za swala ni mbili. Dharura ya kwanza ya swala, tena hii haikufanyi kwamba usiswali kabisa, ni dharura mbili hizi, lakini hazikufanyi kwamba umesamehewa swala kabisa, bali zikikupata zikatokea, unaweza ukawa umechelewa kuswali, lakini ukaiswali kwa kuilipa swala, labda ulitoka nje ya muda. Dharura ya kwanza Sheikh anatuambia an-naum. An-naum ni kulala, usingizi. Ya pili wanisyan, ya pili ni an-nisyan na kusahau. Hizi tunazitazamaje? Mathalan, ulilala au mulilala, lakini mulipolala usingizi ukawapitia kiasi kwamba nyinyi muda wa swala hamkushtuka. Tahamaki, mnaamka labda swala ya alfajiri mnaamka saa 12:30 au saa 1. Subhanallah, mnaangalia nje, mnatazama saa zenu, muda wa swala kisheria ushatoka. Na muda wa swala, kila swala ina muda wake na mwisho wake, tutaona huko mbele. Kila swala ina muda wake. Swala ya alfajiri inaisha kwa kuchomoza jua. Jua likichomoza pale muda wa swala ya alfajiri kisheria umeshapita. Lakini kuna dharura hii ya kulala. Amelala mtu, sio amejilaza. Pengine kuna mtu adhana anaisikia, ngoja kidogo, ngoja kidogo, baridi hii na mvua, anasema ngoja kidogo, nitatoka, nitatoka. Tahamaki, usingizi unakuja kumchukua tena. Huyu anaweza akabeba dhambi kwa sababu ule muda wa swala alishtuka huyu akawa macho, lakini bilisi akamsumbua akapata tena usingizi. Huyu atabeba dhambi kama amepitiliza muda wa swala. Lakini huyu ambaye usingizi ulimchukua kilillahi kabisa, usingizi ukamchukua akatahamaki, anashtuka tayari muda wa swala umekwisha. Huyu ataamka, atakwenda kujitayarisha, atatia udhu, ataswali. Lakini swala ile atasema hivi: usalli fardha salatu subhi rakaataini qadhaa lillahi ta'ala. Hili neno qadhaa maana yake kulipa, kwa sababu ni nje ya muda analipa, lakini kisheria anaruhusika, maana yake analipa kwa sababu ya kisheria, usingizi uliompitiliza. Lakini sababu ya pili tunaambiwa ni anisyan, kama tunasema wanisyan, na kusahau. Kusahau kivipi? Pengine alisahau mtu kwamba adhuhuri tayari, alisahau muda kabisa. Siku hizi sio ngumu, sio rahisi sana, kwa sababu kuna adhana zaidi ya 5 6 hapo ulipo unazisikia. Labda wenzetu wanaokaa nje ya nchi Ulaya, yawezekana adhana asisikie, lakini siku hizi hata simu zetu zina adhana zenyewe, zina muda wa swala ukifika simu inalia adhana au inalia alam kwamba muda wa swala tayari. Kwa hiyo si rahisi kwa zama zetu kutokea mtu kusahau, lakini yawezekana mazingira mtu aliyo akawa yuko bondeni huko hakusikia adhana, lakini pia pengine hana saa au saa, yawezekana akajua ni muda mapema, kumbe muda wa swala umefika na umepita. Dharura hizi kisheria za ruhusika mtu akaweza kuchelewa kwa bahati mbaya tu, lakini pia sheria ikamkubalia.
Lakini wewe ambaye unakwenda shughulini kwa sababu umepaka poda zako, umetia lipstick zako, halafu muda wa swala ukasema si swali kwa sababu sasa hivi nikitia udhu nitatoa hizi rangi, nitatoa hiki, ukasema unakwenda kuswali muda unaotaka, utabeba dhambi kwa sababu sala ina wakati maalum, na hiyo dharura yako si ya kisheria. Kama ni mtu wa swala, jitayarishe mapema, uandae mazingira yako wa huku ninakokwenda nitakutana na muda wa swala, lakini swala hiyo ikifika yaweza ikanisumbua, yani inaweza ikanifanya na hii shughuli yangu zikaingiliana. Kwa hiyo nijipange katika mazingira gani ili niswali. Wanawake wengi wanakosa kuswali wanapokwenda kuchukua maharusi, anakuja kuiswali swala baadaye, au anaiswali kama safari. Hakuna swala ya safari aina hiyo. Enyi ndugu zangu Waislamu, anayeswali aandae mazingira mazuri ya swala yake, hata akiwa katika mahala pa shughuli papirika, lakini ajiandae kwa sababu Mwenyezi Mungu ana haki zake, na wewe ukiwa utachelewesha swala nje ya wakati utapata dhambi na itakuwa ni jukumu kwako. Insha Allah Taala, pale kwa leo panatosha. Insha Allah darasa yetu ni hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie taufik, tuwe ni watu wenye kuipenda swala na watu ambao watakuwa wanaisimamisha swala kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka swala isimamishwe inshallah. Darasa inayofuata tutatazama sharti za swala ni zipi, masharti ya swala. Yawezekana tuna swali lakini hatujui masharti ya swala. Inshallah tuwe pamoja katika darasa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.